Usubiri nini? Eh? Pata nyayo. Nyayo! Usubiri. Come on, go. Come on, chumba kita. Kweli. Kwa heri. Kuna kunyanyua. Shida. Kikubwa mama bado akisema. Sasa ndio maana wanawaambia sasa, sio mnaona mchungaji anafanya huu anawaacha hivyo, hayatoki kwa sababu watu wengi nafanya napiga pu nyanyuka, ndio pepo zimetoka, haya yatatoka. Kuta watu kama hawa. Simama. Matokeo sema pala mzee wano. Sogea mama. Mtakilipe. Kuna sababu cha bushu. Bila ngakulofu. Wewe. Eh? Tengeneza akakukuru. Yomba. Sababu cha rushu ya cha bushu haya. Tena cha batale. Huyu ameficha majitu mengi huyu. Huyu ameficha mwenyewe. Eh, wewe ona. Mimi na kama ukisokwa, kanga mara kaka. Eh. Come out, come out, chumba. Yesu amekusamehe sana. Wala kama isoma yofuma kwa kama iwani. Kama kitu wani. So. Yesu akukemee ewe shetani. Katika jina la Yesu Kristo na awe huru. Nimemtumikisha huyo mwanao balaa. Mambo mengine wala sio ya kuongea. Nimemtumikisha upya mwana. Sasa tayari tuzewe utugishe nya ngitanaga nya tuku tuku pyeyenge pye nya samba samba wewa pyeyenge kupya ulilemba kulisa yale tungilemba ukosa ango katurwa kubipa tu kakula kula kashitaka nguno akachimira ka. Aha, alafu macho yakoje? Yo. Maiki na yenyewe haipo. Kwa hiyo mayo boko kale katabona kasisa. Togete. Yesu makofi. Ya. Pesa zinaenda, macho hamna kuona. Una miaka mingapi unaumwa? Miaka inga mayo?
Itatu.
Etatu. Chileli watu era na wafunga.
Nabafumbula ijana.
Na miso haya ni kuona.
Ipeke nokukila.
Aliyekwambia kwamba uje huku ni nani? Wakwile soko kono lompelwe nani?
Akang'wana ūnkūlū wane ūgīkī akiza kūnene,
Akiza kuli wewe.
Kiza
Uyakwila uyo nuru uyo.
akamwila ūyū
Akwila uyo.
ee.
Ah, koko uko ngwina ng'ombe chinka luya akwila mwenu. Ango wabona.
Ehe.
Wo ngwina ng'ombe chinka. Sogea. Nakulombela hantu banyuma sawa. Kama cha wiki. Mtazame mwanangu. Come out, the ball. The ball, chama chake. Yesu akukemee tumbakiza. Rudi. Kifungo kimepungua ila bado kimo. Kigolone. Sewe Yesu akupija kaboka kaka. Tumani hantu banyuma kala mwana. Lunzewe. Amen. Mungu akubariki sana. Pole. Sasa Mungu akikufungua inabidi ushuhudie. Mungu anataka umshuhudie. Mungu unapomshuhudia unahesabika umemtukuza. Wako wengine watasikia, walikuwa hawasadiki kwamba Yesu anaponya, wataamini, kwa sababu matendo yana nguvu kuliko maneno. Lakini kama tunaongea tunaongea tunaongea, hakuna anayeshuhudia kwamba mimi nilikuwa nimebanwa hapa na hapa, inaonekana kama ni ujanja ujanja fulani. Ndani yule wa Shibumba aidha yuko njiani, aliyekuwa na shida ya macho. Basi ndani tukomee huyu aweze kutuelezea uko tolo kuyomba Kiswahili utamanile tujage Kisukuma na kuyo tafasiri uko babila Seba Yesu akujiwe balolage kule balolage babilage Seba Yesu akujiwe.
Seba Yesu akujiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe sifa.
Ah, wewe kwa Kisukuma na hiyo tafasiri. Lina lyako ni nani?
Nalitoto.
Taja gani lya mwaso nyamwako kuyo.
Lukwimba Ndekela.
Uli nani? Unende Emmanuel Charles Ngeme. Alo wewe. Uli nani?
Ndekela Bukwimba Mhanza.
Mmemwelewa jina lake? Najua kujieleza pia kwenye watu wengi ni shida, lakini Mungu atamtia nguvu. Ugayae nyumbani ni wapi? Ninamuuliza hivyo.
Ukaya Lunzewe.
Kaya Lunzewe. Wako ya gaki alikuwa anasumbuka na nini?
Nako yakapyumilitu.
Pyumili. Pyumili kwita kine.
Wabugumaga. Wabugumaga giti moto.
Ah, okay. Waja ije kuleba kamoto. Pyumili. Ishida yani ikakwandya mwakaki nuru ina miaka inga mpaka ni
Na mwaka gumo.
Mwaka mmoja. Alikuwa anasumbuka, mwili mzima ulikuwa kama vile unawaka moto. Alikuwa anasikia mwili wote unawaka moto, na hiyo shida imemsumbua hadi sasa, na mwaka mzima anateseka, mwili unawaka moto. Shida ingi kwani kubaka moto tu nuru yako shida linga miliko.
Yeniyo dūhū.
Yani yodo.
Yeniyo dūhū ūsata pye ūntwe na magūlū pye na makono.
Aha.
Gapojaga lūūlū.
Amagulu gitaga kinehe?
Gabugumaga.
Nagene. Kumpimbaga mutwe.
Pye gete.
Ukaja henahe ili kuchola kupila?
Ūnene nanajile Kabiga.
Ikabigi yangu. Kule mfumu.
Dūhū kūlī nzunya wane.
Uzuna kwa kwita kinehe lulu?
Nakaja dūhū kūnū tūja musibitali.
Ukite Utizogoha yomba Bebe nangu elunze ukije kuja kubufumu twanje kwile mbule.
Musibitali. Nakaja nūdeta.
Aha, taratibu.
Nakaja nūdeta niza kūnū.
Ukayela uko bafumu udeta. Ukatumila hela jinga?
Īhela.
Wadula ukumbuka maana kule mfumu nduhu kuja bule. Kisimba mite nini nakonje bugota nakufugelo hika hela jinga?
Nalagūlīla kwa kaya dūhū.
Biza gakaya. Mwabatumila nauli. Mwabina na kisimba mite. Nulu bafumu banga wakiza ukulagula?
Bandugūla babīlī dūhū.
Babili. Yubi kinahe baadaye naho?
Baadaye nikaluja ūko Kabiga.
Kowe chege pole pole. Wenga uja Kabiga nibuluje Kabiga uloko habalogia kaya ulija Kabiga shakutwala kake kowaga.
Lazima wogohe ng'hana kwikala gīko dūhū.
Taratibu. Sasa alianzia kahangaika kwa waganga kwa sababu mwili mzima unawaka moto, mwili mzima unawaka moto, tarajio nasikia moto kama unapunguza. Nakumbuka kuna mama mwingine anatokea Katoro, yule bibi alikuwa amevunjika nyonga yule. Tena yeye ilikuwa huyo ni afadhali, kwa sababu yeye hata ngozi yake imeshaanza kuumuka, kama vile yaani ule moto umemzidi, ngozi inaanza kuumuka. Kwa hiyo baada ya kuwa amehangaika kwa waganga, ilibidi akimbie nyumbani aende okacha kule nzu nayo kule sizayo, ilibidi aende kwa mdogo wake Kima.
Nfuna wane. Kima tukiza nang'ho haha.
Ah, Huyo akakwenda.
Ūnīhu ūyo.
Au kilimesha mwana, ilibidi aende kwa mdogo wake wa kike Kabiga, lakini alienda kwa kukimbia nyumbani kwamba kuna wachawi wanamloga, labda akwepe wachawi. Sasa kule Kabiga sijajua atapona. Baada ya hapo kaja hospitali.
Nakajaga sibitali Kabiga henaho dūhū, twajīlaga mashitonge dūhū.
Gogo ila kine Kabiga?
Benako hela dūhū kūfunya winhwa maguta bakang'wa.
Oh, ila Ule kule kukumubili.
Bapojapoja dūhū.
Gogo ina mashitonge.
Nīyo.
Ndio.
Wewe sasa sho winhwa ūng'we dūhū mpaka ūpoje.
Sasa cheke pole pole. Watu lako kulala ule bujiku wala lakasiza tu.
Bana wakoya kushikuba kuyobana.
Ni tatizo lingine. Unajua kujieleza nayo ni shida. Na kifua kiwa kinafanya nini? Kinabana, kilisababisha hata kulala kwa anapata shida. Kifua kinabana. Aha, sasa alipoenda hospitali wakampa dawa. Ni hospitali iko hapa Kabiga. Enzi zile ile hospitali ilikuwa inasifika sana. Nadhani hata sasa naendelea vizuri. Kwa hiyo alikuwa anatumia vidonge, anakuwa kama anapata nafuu, lakini tena hali inaendelea. Ukateba kinahe nabo kulombela ukabapila? Wabwila nani?
Ūnene nakawīlwa na ngosha dūhū pati Nyantukuja.
Namuuliza kwamba alijuaje kwamba hapo wanaombewa wagonjwa wanapona. Anachoeleza kwamba alipokuwa kule Nyamtukuza, kwa sababu Kabiga ni karibu na Nyamtukuza, alikutana na mwanaume akamweleza, akakuwila kinahe ungosha munu?
Akaniwīla balīsa īlo wapoja.
Balisa lililo bapoja. Hali lulu busolwa.
Kwanda likatungiligija nīlyene gīkī Lyalyūkija kūgolola niyongeja twamona niza nūbūgīlīja lūlū kūnū nūwīlwa lūlū.
lyukija kugolola. Uwīlwa lulu.
Īkī būsolwa.
Uwīlwa busolwa. Wiza lulu.
Niza lūlū na nosanga naniza nūhudumia lūlū.
Ala machimu gako gakakwambīlīja lulu?
Akenaka.
Ango kwayagaliwa machimu ule kunilemba kine. Gakakwambīlīja lulu? Gakatuma ule ukwambīlīja?
Gakatuma kūnambīlīja gamachimu ga gogo.
Chage pole pole.
Tujage pole pole.
Ango badugu bing'we. Nguyomba jisamva lya nambīlīja.
Bule lisambu likatuma kwambili
Umo lyabīta isamva lūlū gashi walī būsatu dūhū.
tegeleka lulu tegeleka ayo kitana kama samba kakwina kabusa mashetani wewe kayo gabutu ulaje kaya ukacholi kanisa lya bamumu ababokoke welero uliwaba tukilaka na mwande kudukirwa kielelwa.
Eh, dūhū. Eh, eh. Ūdūkīlwa.
Malipo ni hapo hapa duniani.
Nīyo lūlū gete.
Uliwaba sekaka nango
Balīkakumya no.
kwa ya moto tukubonaga.
Ūyo moto nohile ūkūbona.
Baada ya kuombewa, bibi ananieleza hapa kwamba ile hali ya kuwaka moto haisikii tena kwenye mwili wake wote. Aliishi kubao walala.
Shene chene shapūgije gete nīyo nohile nūkūkoya.
Kwa sasa hivi hasumbuki tena, analala vizuri. Pige Yesu makofi. Sasa bibi, nikuulize swali, kwa sababu umepona, lakini ukienda nyumbani ukarudi tena kwenye matambiko yenu ya Kisukuma, ugonjwa unarudi. Ni sawa na mtoto umemwogesha, hapa umeogeshwa, ulikuwa umechafuka, umekuwa safi, umevikwa nguo safi. Tukikuachia ukarudi kwenye matope tena, utokulekela uja hangeuka kalakala. Nitoe mfano samani wangoja gonigini umoja unzwika myenda yawiza umila na maguta unekela uje ukabilingita hange mabu akwikala wawiza ubipange leo kasabu wamila kamaguta kupipa kuliko anga wandejo kasawa maguta kakatima kubuchafu tuelewa nuleka bitagari lubibira kamaguta omutwe ngukubona lutumya lububu wero bebe
Ūbipa gete. Nīyo tūkūkwela. Wela pesha ūlū.
ila abatibire maguta bera hatororo du bilwebe ukatila ni yawe ulakichanga ni hanga ulikagatila ili kusatu bali kutende nuku kushosha
Eh, eh. Dūhū gete.
ukakinje pi
Nakīnje pye dūhū nūkakatwala ūkū.
kiko. Ninamweleza kwamba nampa mfano ni sawa na mtoto ambaye umemwogesha, alikuwa mchafu, ukamvika nguo nzuri, ukampaka mafuta, alafu akamwachia akaenda akagaragara tena kwenye mavumbi, atachafuka zaidi kuliko mwanzo, kwa sababu ile mafuta na tabia kufanya nini? Na kukamata uchafu. Ndivyo Yesu alivyosema kwamba pepo akitoka, alafu huyu mtu asikae vizuri kwa Mungu, pepo akisharudi anakuta yuko kwenye line ya mashetani, hataingia peke yake, ataenda kutafuta mapepo mengine mangapi? 7. Sasa kama ilitoka mapepo 10, unafanya 10 mara 7 inakuwa ngapi? 70. Jumlisha 10, 80. Na ni ile mabaya kuliko aliyokuwamo ndani, kwa hali yake inakuwa mbaya kuliko. Na ndio maana utakuta kuna mzee fulani hapa alitokea Shinyanga, alikuwa anaitwa Matenganya au namkumbuka? Matenganya au nilimweleza yule mzee, kulikuwa na pepe ya kulinda familia. Na hiyo pepe mzee ndio inayokutesa hiyo, yani hapo ndio inayokuunganisha na kambushi. Kaitoe kagoma kule kutoka tu kwangu alifika na kufa. Kuna msabato mwingine alikuwa anaanguka kifafa, alikuja hapa, aliletwa na dokta. Dokta yuko wapi? Yule pale. Aliletwa na dokta kutoka wapi kule? Alitokea pale kijana
Alitokea nani Kakola nani Karole.
Kalole. Kalole. Alitolewa Kalole ile kijana kwa anadondoka kifafa. Yule kijana mmoja handsome, kijana mzuri sana, kijana mdogo. Kamwombea kifafa kikatoka. Sasa hatukuombei wewe ni kijana mdogo ili sasa ukajiuze kwenye ukahaba, kwa sababu sasa kifafa kimetoka, unakuwa tu wa kutongoza tu mabinti, tongoza mabinti. Umerudi kwenye njia za nini? Za mashetani. Ugonjwa unarudi tena. Yule kilichomtokea kifafa kiliporudi alizima jumla, wamezika. Kwa hiyo na wewe ulioko hapo, namwambia na mwenzako yuko hapa, usirudi kujichanganya tena.
Nasikia. Eh,
Tumeelewana?
eh, tumeelewa.
Kuna mwanangu yupo aliambiwa mtoto amefia tumboni. Hebu simama. Aliambiwa mtoto amefia tumboni, Hayupo kutoka Bunda, eh? Sasa ni yule pale. Yule pale niambie mtoto amefia au anatokwa damu. Tokwa damu, tokwa damu, tokwa damu. Pima mtoto amekufa. Mume wake ndiye aliyemwokoa mtoto kaa. Kaambiwa awekewe drip za uchungu mtoto atoke. Yule mume wake alishawahi kuja hapa, inaonekana kwamba alikuwa na imani nyingine ya kuoa wanawake wengi. Nikamweleza, kaamua kubadilika, akasema hamna, tumpigie mchungaji. Nikamwambia wewe ukiamini awe amekufa awe aweje, Yesu anamfufua, usimtoe mtoto. Kamwombea, nikamwambia nenda kapime tena, mtoto ni mzima, mpige Yesu makofi. Sasa kufunguliwa ni rahisi sana. Kufunguliwa
Ni rahisi sana.
panapo kinachofuatia utunze muujiza, ukae kwa Yesu. Ukijichanganya utaambiwa tena mtoto amekufa, na ukifanya uzembe mimba inaporomoka, kwa sababu alikuwa anatokwa damu huyu, na ni mjamzito, damu inabubujika inatoka. Sasa na wewe ukagolole belela uleti tujanya sukuma bebe ngene kilelo. Amen. Tosha mwanangu, hamna shida. Tusome neno la Mungu tuweze kufanya Jumapili.